Uweza wake na utukufu wake akuondoshee madhila na mashakili aliyokuwa nayo. Kumbuka leo ni dua kubwa kabisa, tunaenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wake, kwa lengo la kwenda kuteketeza maradhi tuliyokuwa nayo, kwa lengo la kwenda kuteketeza kila aina ya sihiri na shayatin kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bibarakati du'a al-karim ya rabbal alamin, kwa baraka ya dua na asbabu maalum ambazo tuliagiza mjana, Mwenyezi Mungu anaenda kutatua matatizo yetu kwa uwezo wake biidhnillah. Weka nia, sema na Allah, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatizo, shida ambayo uliokuwa nayo, kwa kuwa yeye ndio muweza wa kila jambo, yeye ndio mwenye uwezo wa kutatua matatizo ambayo yaliyofungamana katika mwili wako. Yeye ndio mwenye uwezo wa kutatua yale yote yaliyokuwa magumu na mazito yaliyoshindikana. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye atakuondoshea kwa uwezo wake na utukufu wake. Weka nia, sema na Allah, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatizo ambayo kwamba yanakutesa katika mwili wako. Mwambie Allah changamoto unazopitia katika maisha yako. Mwambie Allah yale mambo ambayo yanayokufanya wewe uwe katika hali ngumu na nzito kabisa. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio muweza wa kila jambo, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumwomba yeye. Tunafanza dua hizi kwa ajili ya kupata shifaa ala kulli maradhi, kutokana na maradhi ambayo yanayotusumbua, yanayotushughulisha katika miili yetu. Ndiye Mwenyezi Mungu Subhanallah aweze kufanza kile ambacho wewe sasa unachohitaji kulingana na hali uliyokuwa nayo. Kila mmoja ana tatizo lake, kila mmoja ana magumu aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona matatizo yako, anayashuhudia matatizo yako. Allah yeye sio bakhili wa kutuondosha sisi madhila, mashaka tuliyokuwa nayo katika maisha yetu. Allah Ar-Raufu Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye uwezo wa kutuondoshea matatizo yaliyokuwa mazito kabisa, kwa kuwa Allah ni mwingi wa huruma, atatuhurumia waja wake kupitia dua, adhkar wal auradi ambazo tunazozifanya kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka nia mama yangu, na usimwambie Mwenyezi Mungu ukubwa wa matatizo uliyokuwa nayo, isipokuwa yaambie matatizo yako ukubwa wa Allah Tabaraka wa Taala. Lengo ni kwenda kusambaratisha, kuteketeza matatizo yaliyofichikana, yanayoonekana kwa uwezo wake Allah. Mwenyezi Mungu ayaondoshe. Tia nia, sema na Allah. Tia nia, zungumza na Allah. Tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu yale yote ambayo yanayokutatiza, kwa kuwa sisi tunahitaji shifaa, tunahitaji ponyo, tunahitaji saada ya Allah, tunahitaji tuwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri kabisa. Hakuna wa kutuwezesha isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tia nia zako mama yangu, tia nia zako baba yangu, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuondosha mashakili ambayo yanakuandama katika maisha yako. Sema na Allah.
المرض.
Gharibna min alhasadi ya Allah arhamna,
غربنا من الحسد. يا الله ارحمنا.
Ya Allah arhamna,
يا الله ارحمنا.
Ya Allah isma'na.
يا الله ارحمنا.
Gharibna min almarad,
غربنا من المرض.
Gharibna min alhasadi,
غربنا من الحسد.
Gharibna min almarad,
غربنا من المرض.
Gharibna min alhasadi.
غربنا من الحسد.
Ya Allah arhamna,
يا الله ارحمنا.
Ya Allah isma'na,
يا الله اسمعنا.
Gharibna min almarad,
غربنا من المرض.
Gharibna min alhasadi.
غربنا من الحسد.
Sema la ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله.
Sema tena la ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله.
Haya maneno tunaenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake atuondoshee mitihani tuliokuwa nayo. Sema insha Allah.
إن شاء الله.
Mwambie Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi na aondoshe hasadi ambazo tulizofanziwa na watu. Sema insha Allah.
إن شاء الله.
Sema tena insha Allah.
إن شاء الله.
Utafuatisha maneno kwa mujibu wa mambo nitakavyokuwa nasema na sitafuatisha. Sema insha Allah.
إن شاء الله.
Ni maneno yenye kuondosha maradhi, hasadi, fitna, chuki. Tunachukiwa bila sababu za msingi, watu wanachukia, subhanallah, pasina sababu. Hata salamu watu hawapewi kwa sababu tu ya chuki walizokuwa nazo. Leo tunaenda kuondosha kwa uwezo wake Allah. Sema insha Allah.
إن شاء الله.
Nikisema, nikianza kusoma hii dua, mtafatisha kwa kila hatua, Alafu tutaenda sambamba, sema inshallah. Ya Allah rahamna, ya Allah
rahamna,
Allah ya Allah rahamna,
ya Allah rahamna.
Naomba msiniangushe kwenye sauti, sema inshallah.
Inshallah.
Najua Mwenyezi Mungu anataka kubembelezwa, sio ukasema shekhe hapa hii dua mbona kama ya kubembeleza. Mungu ndio anataka hivyo, anataka kubembelezwa. Wewe mwenyewe ukienda kuomba pesa kwa mume wako hapo unabembelezwa, unataka kijoro unabembelezwa. Imani uongo kweli? Mwenyezi Mungu anabembelezwa, na ndio maana tunambembeleza Allah ili tuweze kupata shifaa juu ya maradhi tuliyokuwa nao. Sema inshallah. Tuzitumie sauti zetu basi ili tuweze kupata shifaa kwa Allah tabaraka wa taala. Sema inshallah. Ya Allah rahamna,
ya Allah rahamna,
ya Allah usmana,
ya Allah ismana,
غربنا من المرض،
غربنا من المرض،
غربنا من الحسد،
غربنا من الحسد.
الله يا الله ارحمنا،
يا الله ارحمنا،
الله يا الله اسمعنا،
يا الله اسمعنا،
الله غربنا من المرض،
غربنا من المرض،
الله غربنا من الحسد،
غربنا من الحسد.
الله يا الله ارحمنا،
يا الله ارحمنا،
الله يا الله اسمعنا،
يا الله اسمعنا،
الله غربنا من المرض،
غربنا من المرض،
الله غربنا من الحسد،
غربنا من الحسد.
الله يا الله ارحمنا،